Jambo gogo. Jambo mzee.
Mzuri kabisa.
Salama sana.
Mzuri.
Bwana asifiwe. Nini mbaya na mama?
Ako na lamaria.
Ah, pole pole pole, utapoa, utapoa gogo.
Ama kidogo.
Yes.
Habari pastor.
Mimi niko mzima kabisa nimeona na nimefurahi kwa Yesu.
Tulikuwa tunaenda kuomba pesa lakini tuko na mashida kabisa.
Oh, Shida ni nini?
Mashida imekuwa mingi kwa nyumba yetu kabisa.
Shida imekuwa mingi.
Sijui kama utatuambia hata tufanikiwe tu.
Nitawasaidia. Shida.
Tuko na shida mingi, watoto mafukuzi kwa shule. Hakuna chakula. Yaani seretet kabisa, nyalil mingi sana.
Hata Yesu alisema yeyote anayekuwa na mzigo ambaye imemuweza, mzigo mrejeshe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alijitolea ili aweze kuchukua mzigo yetu. Kwa hivyo hiyo mashida ambayo mko nayo, Mwenyezi Mungu alisema anayeomba atapewa, anayepisha atafunguliwa. Bwana asifiwe sana.
Uzuri, amen.
Bwana asifiwe sana.
Sisi tunaomba utuombee kabisa pastor, hata tuweze kufanikiwa tu.
Mwenyezi Mungu hawezi sahau waja wake.
Tunaomba kabisa pastor.
Ombea sisi.
Waja niwaombee katika jina la Yesu na muweke imani hii maombi.
Asante kabisa, asante kwa maombi pastor.
Asante sana.
Asante.
Asante kabisa.
Asante sana Wakristo wa Mungu.
Kongoi.
Mwenyezi Mungu anawapenda.
Asante.
Yes. Yeah. Na wakati mnapofanikiwa tafadhali msiweze kumsahau Mwenyezi Mungu kwa kutoa 10%.
Kabisa hata kama ni 20%, hata
Hata kama ni 1000
Hata Mwenyezi Mungu anataka tu 10% peke yake.
kama ni 30
peke yake.
Peke yake 10%.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anaridhika.
Hiyo tutapeana tu.
Bwana asifiwe sana.
Iko itapeana kabisa.
Mungu atawatetea.
Asante kwa kuombea sisi.
Asante pastor.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Kongoi, asante sana.
Aya.
Asante, ubarikiwe.
Ya, mubarikiwe.
Amen.
Kongoi.
Asante sana.
Asante pastor.
Asante kabisa.
Makoya chego anyun.
Makoyach.
Maziwa ni mzuri kabisa.
Mapanda.
Lakini huyu sasa hakuandika record ya maziwa mzuri. Ngano huyu ng'ondo.
Yes, jamboni.
Oh, mzuri.
Habari ya nyinyi?
Mzuri sana.
Bwana asifiwe sana.
Salama kabisa.
Amen.
Ndio nawaona.
Hata sisi naona.
Asante sana.
Wewe ni nani?
Bado mnanikumbuka?
Ah, ni nani?
Oh, mimi naitwa Pastor Joel.
Joel, Joel, Joel.
Joel, Joel, Joel.
Yes, Pastor Joel.
Joel mgani?
Mr. Joel.
Mimi ndio niliwaombea siku nyingine. Akaniambia mko na shida.
Watu wanasumbua siku hizi.
Yeah. So naona hata siku hizi mko mpaka na simu.
Tuko na smartphone.
Na gari.
Na gari.
Mlibarikiwa? So mnijue.
Hatujui wewe kabisa.
Sasa niko na mshiriki mwenye ananingoja kwa kanisani.
Oh, ulikuwa nani?
Mimi naitwa Pastor Joel.
Pastor Joel,
Tulipatana wapi?
Mimi ndio niliwaombea mkiwa na shida, mkaniambia mko na shida.
tushaipatana. Oh.
Ulitu oh.
Saa hii hatuna shida.
Mlikuwa na mashida mingi sasa.
Ah, ni sawa.
Niko na mnaweza nisaidia mpaka mbele?
Ni sawa, saa hii hatuna shida.
Ah, hakuna lift, hakuna lift.
Ah, hakuna lift, hatuna shida saa hii.
Baada haya.
Nitawapigia simu basi.
Asante.
Haya, sawa sawa.
Haya. Pui. Lift unaomba lift, lift, lift kwenda.
Lift, lift. Mtu anaweza bidii na nunua gari yako.
Kwenda ngolo. Hey. Oh. Pesa ni mzuri.
Ah, pesa ni mzuri. Sabuni ya roho.
Sabuni ya roho.
Hey.
Hata hiyo shamba iko Moiben. Nataka tununue.
Hiyo maiben, hiyo tutanunua hiyo.
Hiyo lazima tununue.
Hiyo tutakuwa tunapanda chakula ya ng'ombe.
Alafu hii gari nataka tununue ingine.
Ile kuna ingine imefika inaitwa Range Rover.
Hii ikae nyumbani tu.
Kuna inaitwa sijui nani inapiga simu.
Nani?
Pasta.
Pastor? Pui. Pastor naye. Oh, kata hiyo.
Nasumbua watu.
Ah. Anasumbua watu, anataka nini?
Watu sijui nasumbua tu.
Ah, ukiona mtu akiwa na pesa unasumbua una.
Naanza kusumbua watu. Sasa simu masimu hata ingine nanipigia naambia sijui nataka pesa ya mtoto.
Pui.
Sasa nashindwa kwani mtoto mimi leo sana yeye.
Pui. Oh.
Watu naye. Ah.
Wengine wanataka oh. Na pastor tena.
Watu ni yeye.
Ah, kata hiyo. Oh, enda.
Naona hata namba mingi, namba mingi hapa. Hata kuna ingine unaona hii?
Oh.
Hii ndio namba. Nasumbua nasema sijui pesa ya watoto ya shule.
Pui. Ah, oh.
Sasa mimi nashindwa.
Watafute pesa.
Si watafuta wewe ya watoto yao kwani mimi ndio sana hawa.
Kwenda.
Ah. Tui.
Ni pastor tena.
Pasta tena.
Ah.
Tui. Halo.
Hello. Ni mimi pastor nasema.
Ah.
Tena
Naona mumebarikiwa sana na Mungu na mje kumbuka ile 10%.
Oh, 10% gani? Kwani
Niliwaambia Mungu akiwabariki mkumbuke 10%.
ah, kwenda hakuna. Kata.
Mungu atawabariki zaidi mkiendelea kupeana 10% tafadhali.
Ah, 10% kitu gani? Kwani tulilima shamba na wewe? Kwenda kata simu.
Sisi na wakulima fanya kazi, acha kupiga watu simu.
Fanya kazi kwenda. 10%, 10%, 10% kibone.
10%. Watu wakibarikiwa nasumbua.
Kwenda. Kwani ni kesho?
Ah, kwani kesho.
Kwenda.
Sawa.